Mambo poa.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwako ni msimu wa namna gani kwa ulivyo tangu ulipoanza mpaka sasa hivi?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia hatua hii ya kuchukua kombe tena kwa awamu nyingine. Kikubwa mimi kama mimi kwangu ulikuwa ni msimu mgumu ukizingatia kipindi cha kati nilipata injury, lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kurudi uwanjani salama, lakini pia kwa kupata jezi na kuendelea kupambania klabu yangu. Lakini yote kwa yote nashukuru wachezaji wenzangu, management, viongozi kwa ujumla, benchi la ufundi, kwa pamoja tumeweza kushikamana kuhakikisha kwamba tumechukua taji hili.
Bado wananchi wanawadai kombe la Azam Sports Federation. Nyie kama wachezaji, ukizingatia na muda bado ni mdogo, mna kipi cha kuambia mashabiki wenu?
Kikubwa sisi kama wachezaji tunafahamu majukumu yetu ukizingatia msimu huu. Malengo yetu yalikuwa ni kuhakikisha tunatetea vitaji vyetu vyote. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaamini tuna deni la kuendelea kutetea taji letu lililobaki.
Wakiwaambia kitu sasa mashabiki wa Young Africans siku hii ya leo ikiwa ni siku yao?
Kwanza kabisa mashabiki wa Yanga popote ulipo, naamini kombe hili ni kwa ajili ya kwao au mashabiki ni wachezaji wa 12, ni wachezaji ambao wanatunga mkono. Sisi tunapokuwa uwanjani tunapoona vibe la mashabiki kwa kweli tunapata moyo sana. Kikubwa sisi kama wachezaji tunawaahidi na tunaomba wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Tanga kuhakikisha kwamba wanatunga mkono ili tukapate kumaliza msimu kwa ujumla kwa pamoja.